Wewe ni yule mwanamke ambaye kila ukibeba ujauzito ni mwezi wa kwanza, ni mwezi wa pili inaharibika, au ni mwezi wa tatu, na mwingine huwa ataenda hadi mwezi wa nne, lakini unashangaa inaharibika. Hiki ni kipimo ambacho unatakiwa walau ukifanye pale tu unapojua tayari wewe ni mjamzito. Jambo la kwanza, unapojijua tu tayari wewe ni mjamzito, fika hospitali then uweza kuwasiliana na daktari wako kuhusiana na historia yako ya ujauzito wako wa kuharibika mara kwa mara. Atakufanyia kipimo hasa ile homoni ya progesterone, kwa sababu hii ni homoni ambayo inayohusika kwanza kukuza ule ukuta wa mji wa mimba, lakini pia kukikuza kile ambacho kinachokuwa ndani yako, tukiwa tunamaanisha ile mimba. Lakini vile vile hii ni homoni ambayo huwa itapelekea mabadiliko yale ya kipindi kile cha ujauzito yaweze kuonekana ili kuendelea kukuza ule ujauzito ambao tayari upo ndani ya mwili wako. Lakini pia ni lazima ufanye kipimo hasa kile cha ultrasound kujua kwamba maendeleo ya mtoto yanaendeleaje, ila pia ni vyema pia utaweza kufanya kipimo hasa kile cha ultrasound ili kuweza kujua ile uterus kama inapitia changamoto fulani au ile cervix kama inapitia tatizo hasa lile la kufunguka mara kwa mara, kwa sababu kama itafunguka tu ina maana yake ule ujauzito utaharibika moja kwa moja. Hebu hakikisha unafanya mambo haya, lakini kama ushagundua ni mjamzito, hakikisha unafuatilia vizuri kama kuna changamoto nyingine unazopitia chini ya dokta wako ili kuweza kuondokana na changamoto hizi, na hii ni vyema ikafanyika kwa yule dokta ambaye anayekufanyia kliniki na sio vinginevyo. Na ndio maana yake ninapenda kusema kwamba nipo nawe katika safari ya kuita mama. Licha ya kwamba kuna wanawake wengi sana ambao mimba zilikuwa zinaharibika mara kwa mara, wameweza kufuata ile programu yetu, wameweza kuwa ni mmoja wapo wafaidika, lakini sasa hivi wananyonyesha na wengine bado wanapakata watoto wao.